Kwa siku ya leo nakuletea njia ambazo zitakusaidia kuepukana na tatizo la kukosa choo kikubwa, yani constipation pamoja na hemorrhoids au piles, yani bawasiri. Kwanza kabisa, kunywa maji ya kutosha kulingana na uzito wako na kazi unayofanya. Hili ni swali ambalo limeulizwa. Angalau tunashauri kwamba kwa mwanaume kwa siku anywe maji glasi 7 hadi 8 na kwa mwanamke angalau anywe glasi 5 hadi 6 kwa siku. Lakini namba 2 tunasema kwamba nenda chooni unapohisi haja. Unapohisi kwenda chooni basi nenda muda huo huo, hata kama umebanwa kiasi gani. Watu wengi hufanya makosa pasipo kujua, kwa sababu kile kinyesi kitapoteza maji kwa kiasi kikubwa, alafu itapelekea matatizo kwenye system ya utumbo mkubwa. Lakini namba 3 ni pamoja na kula vyakula vyenye kambalishe kwa wingi ambazo hujaza tumbo. Lakini namba 4 ni pamoja na kufanya mazoezi. Fanya mazoezi angalau mara 3 kwa wiki, itakusaidia sana kuweka mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri. Lakini pia namba 5, ujiwekee utaratibu kwamba labda ukiamka asubuhi una lazima upate choo, lakini na jioni pia unahakikisha unapata choo angalau mara 3 au mara 2 kwa siku, labda kama hujala. Namba 6 ni pamoja na kuepukana na msongo wa mawazo pamoja na uoga. Ondoa stress pamoja na worries. Jaribu kuepukana na hivyo vitu, hivyo hupelekea mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kutoka vizuri. Namba 7 ni pamoja na kuongeza vyakula vyenye nguvu ya kupata choo au ambazo zitakuchochea wewe kuweza kupata choo kikubwa vizuri. Na namba 8 ni pamoja na kutumia jamii za herbs au jamii za mimea ambazo ni nzuri sana katika kuwezesha mfumo mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri. Mfano wa dawa hizo ni pamoja na sena tree. Sena tree ni mmea fulani, ni mti fulani ambao unaoteshwa na inapatikana katika maeneo mengi sana nchini Tanzania. Kila mkoa inapatikana. Huu mmea nafikiri unauona kwenye picha hapo, ni nzuri sana. Unaweza ukachukua majani yake angalau gramu 50 ukachemsha vizuri kwenye lita 1 ya maji, alafu ukachuja ukanywa nusu glasi kutwa mara 3 ndani ya siku 5, itakusaidia sana. Lakini mmea mwingine pamoja na drumsticks au tunaita mlonge. Unaweza ukachukua majani ya mlonge gramu 50 pia ukachemsha kwenye maji lita 1 kwa dakika 15, baadaye ukachuja ukatumia nusu glasi kutwa mara 3 ndani ya siku 5, pia itakusaidia sana. Kingine ni mbegu mbegu kama flax seeds au chia seeds. Chia seeds ni nzuri sana hasa ukiloweka au ukitumia kwa njia ya maziwa mgando, itakusaidia sana kupata choo. Hizo ni baadhi za mimea ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kupata choo vizuri. Lakini kumbuka kupunguza matumizi ya vyakula ambavyo vimekobolewa kwa wingi, kama jamii za chapati na jamii za maandazi, vitumbua, chipsi, masembe, wali mweupe kupita kiasi ni baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza kumfanya mtu asipate choo kikubwa vizuri na kumpelekea hemorrhoids. Lakini pia ulaji wa nyama nyekundu kupita kiasi, yani red meat. Nyama nyekundu au jamii zote za nyama kiujumla mara nyingi zinakosa kambalishe. Kwa hivyo inatakiwa uwe makini sana unapotumia nyama nyekundu. Angalau tunashauri mara 3 kwa wiki sio mbaya, na uambatanishe na jamii za mboga za majani kwa wingi. Asanteni sana na mbarikiwe sana.